Niseme tu kwamba katika sehemu ya kwanza ya katiba ya Chama cha Mapinduzi fungu la 5 inaitaka serikali yake wakati wote kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa na amani na utulivu na wanaweza kushiriki kwenye shughuli za maendeleo. Hili tunalolishuhudia leo ni sehemu moja ya muhimu sana kwenye katiba, kwenye utekelezaji wa ilani, na tunashuhudia wana Hanang, wana Manyara wakitambua mchango wa serikali ambayo iko chini ya Chama cha Mapinduzi. Kama chama, ujumbe wetu ni kuridhishwa sana na kazi zinazofanywa na serikali katika kuleta maendeleo ya nchi. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama ofisi yako ikiwa ndio mratibu mkuu wa shughuli za serikali, tunatambua kazi njema inayofanywa na ofisi ya Waziri Mkuu. Tunaomba utufikishie salamu za chama kwa Mheshimiwa Rais za kutambua kazi kubwa ya serikali, na chama wakati wote kinaahidi kitakuwa karibu na serikali katika kuhakikisha wananchi wetu wanapata maendeleo kwa kasi zaidi.
Naitwa Comrade johnzwalile. Mimi ni katibu wa siasa, uenezi, mafunzo wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Manyara. Leo ni siku ya kipekee, siku ya furaha sana. Nipende kuchukua nafasi hii pamoja na mambo mengine kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo iliweza kujibu au kurespond kwenye majanga yanayotokea. Katika janga hii serikali imerespond sana, na tunamshukuru kipekee Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Na mimi niseme mambo haya yote yanayofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ndio yaliyosababisha Chama cha Mapinduzi kikapata ushindi mnono katika uchaguzi wa serikali za mtaa. Mkoa wa Manyara tukashinda kwa asilimia 99.3. Mimi niseme kwamba wananchi waendelee kuwa na imani na Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho kwa kweli kimekuwa kikiwa karibu na wananchi. Tuache watu wengine wenye vyama ambavyo ni vyama vya migogoro, vyama vya matatizo. Chama cha Mapinduzi ni chama cha watu, chama kinachounganisha watu, kinafanya kazi za watu. Kwa leo utaona nyumba zote hizi, wale waasilika leo wanapewa pole kwa kupewa nyumba hizi. Kila familia itapata nyumba moja. Na niseme kwamba jambo hili ni jambo kubwa sana na niwatakie kila laheri wananchi wa Hanang wote wanaoanzisha kijiji kipya hiki kilichotengenezwa na serikali kama njia mojawapo ya kujibu inapotokea matatizo katika jamii. Na pamoja na nyumba hizi ambazo zimejengwa na serikali, Chama cha Mapinduzi pia kupitia jumuiya ya wanawake UWT wamejenga nyumba moja kwa ajili ya yule mama ambaye maarufu kama Mama Musa, ambaye alipelekwa na mafuriko na akaokolewa na akajifungua mtoto anaitwa Musa. Na nyumba hiyo ni moja ya nyumba hizo, na kiukweli ukitaka kuiona ndio nyumba iko pale. Najaribu kuisota pale nyumba hii ambayo kwa kweli jumuiya ya wanawake pamoja na kwamba nyumba hii imejengwa kwa ustadi mkubwa na serikali imeweka mfumo wa gesi ndani. Jumuiya ya wanawake wameweka mpaka furniture, mpaka vitanda, mpaka makochi kwa ajili ya huyu Mama Musa. Kwa hiyo haya ni mambo makubwa ambayo yanafanywa, haya ni mambo makubwa ambayo yanafanywa na Chama cha Mapinduzi pamoja na serikali yake ya Chama cha Mapinduzi.